ذلكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم في خطبتنا الجمعة: كيف نعالج قلوبنا وأنفسنا من الأمراض الهدامة الفتاكة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mazungumzo yetu ya leo katika aljuma hii itakuwa ni kama ifuatavyo: kaifa nualiju qulubana wa anfusana, vipi, namna gani tunaweza leo tukazitibu nafsi zetu na nyoyo zetu min al-amradhi al-haddama al-fattaka, kutokana na maradhi angamivu yenye kudhuru, yenye kuangamiza. Daktari mkubwa aliyoweza kuyatibu maradhi haya na anayoweza kuyatibu maradhi haya, maradhi ya moyo na nafsi, asiyepatikana daktari huyu katika hospitali bingwa zozote katika ulimwengu huu, hapatikani Muhimbili wala Ocean Road wala Benjamin Mkapa. Ndani ya ulimwengu huu mwenye kutibu maradhi ya nafsi na maradhi ya nyoyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu zinaugua, nyoyo zetu zina maradhi. Maradhi haya yanatusumbua katika jamii zetu, maradhi haya yanatugawa, maradhi haya yanatufanya tunadhuriana baadhi yetu kwa baadhi ya wengine. Maradhi haya alitibiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na Rabbul Izzati wal Jalala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alitibiwa Nabii Muhammad maradhi haya na daktari mkubwa aliyemsimamia Nabii Muhammad kuhakikisha mtume anaishi kama alivyosema, bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa nije kutimiza tabia njema, watu waishi kama ndugu, kama ndugu wa moja. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama Mwenyezi Mungu anavyomweleza ndani ya Qur'ani katika suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak, hivi ewe Nabii Muhammad hatukukikunjua kifua chako, wa wada'na anka wizraka, na tukaondoa mazito katika kifua chako. Kukikunjua kifua na kuondolewa Nabii Muhammad yale maradhi yaliyokuwa yanamsibu au aliyokuwa nayo kama binadamu walivyo wengine, ni maradhi ya kibri, maradhi ya hasadi, maradhi ya ujbu, kujiona wewe ni zaidi ya mwingine, maradhi ya dharau, maradhi ya chuki. Haya ni maradhi, ndugu zanguni, hayatibiki Moi, hayatibiki.
Hakuna hospitali inaweza ikakutibu maradhi haya wewe. Hayatibiki Muhimbili, hayatibiki Benjamin Mkapa, hayatibiki Ocean Road. Nabii Muhammad alitibiwa na Allah. Ukisoma katika Qissatul Isra wal Miraj kwamba Jibril alayhi salatu wassalam alitumwa kwa Mtume Muhammad. Alipotumwa Mtume akalazwa chali kifudifudi, likaletwa bakuli la dhahabu lililojaa maji Zamzam. Mtume akapasuliwa kifua chake, akatolewa moyo, ukatolewa nyongo. Nyongo haikutolewa kama wanavyotafsiri watu wengine. Nyongo ni sehemu, ni kiungo ambacho ni muhimu kwa binadamu na special, kina kazi maalumu katika mwili wa binadamu, bali nyongo ilisafishwa maradhi ya kibri, jeuri, hasadi, chuki wa halu majara. Hivi ndivyo vilivyotolewa kwa Mtume Muhammad. As-sualu al-matruhu bainana, swali lenye kuja kuulizwa kwetu sisi, nani sisi atatutibu maradhi haya? Mwenyezi Mungu atatutibu kama alivyomtibu Nabii Muhammad? Atatutibu nani? Na Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokelewa na Numan ibn Bashir anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha. Fahamuni jamani, hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna pande la nyama. Pande la nyama hili, idha salahat salaha aljasadu kullu, pande la nyama likitengemaa likiwa barabara zuri, basi mwili mzima wa binadamu bwana huyu ana roho nzuri huyu, bwana huyu ni mwema, bwana huyu ana tabia nzuri, bwana huyu ni mlezi mwema, mzazi huyu mashallah, shekhe huyu alhamdulillah, mwalimu huyu walillahi alhamdu, kiongozi huyu alhamdulillah ni mwema sana. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pande la nyama hili likitengemaa likakaa shwari, mwili wako mzima nao unakuwa shwari, watu watakueleza vizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, pande la nyama hili likiharibika likajaa maradhi alhadama yenye kuangamiza, basi fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao unaharibika. Ah, bwana yule ana roho mbaya, katili yule, mnyanyasaji yule, hafai. Namna hiyo ni kwa ajili ya maradhi hayo yaliyokuwa ndani ya nafsi zetu na ndani ya nyoyo zetu. Masahaba walitatizika na maneno haya ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alipoona masahaba zake wanatatizika, akaona hawa hawajaelewa anakusudia nini. Mtume akafafanua kitandawili hadithi yake kwa kusema, ala, fahamuni, msifikirie pande la nyama ni lipi. Wahiya alqalbu, ni moyo. Moyo, nafsi yako ikitengemaa, mwili wako mzima unatengemaa. Moyo wako ukiharibika, wewe mwenyewe unakuwa na roho mbaya. Hata yale masaili ibada, masala ya kiibada, jambo la kujitolea katika ibada, nafsi yako haitotaka. Jambo la kutenda kheri, nafsi yako haitaki kheri. Nafsi yako inataka ikitaka kheri ishukuriwe. Kama usiposhukuriwa, basi ufanye kheri hiyo, au unafanya kheri ili uonekane kwa watu, sio akuone Allah. Hiyo ndio maradhi ya riya, ujubu, ambayo yapo ndani ya nafsi. Tujiulize, kuna watu gani leo eti wameacha kutenda kheri kwa ajili wanaona tu muda kwamba fulani amekuwa hivi, basi mimi na mimi nakatisha msaada wangu. Unafanya kilillahi au wamfanyia fulani? Turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala, tusimameni kwa Allah tabaraka wa taala, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu. Maradhi haya sisi atakayetutibu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, lakini kwa namna ambayo hakutumia njia ile aliyotumia kumtibu Nabii Muhammad. Maradhi haya kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika Suratu Radi aya ya 28 aliposema, ala walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, watatmainnu, na zikatulizana, qulubuhum, nyoyo zao, Zikaboreka nyoyo zao, nafsi zao, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Huna namna ya kumtafuta tabibu kay yualijaka, ili aweze kukutibu maradhi uliyokuwa nayo. Fatabibu adhikrullah, kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ujanja na hiyo ndio solution. Walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na nafsi zao nyoyo zao zikapona maradhi hayo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala, Mwenyezi Mungu analeta harfu tambih kwa kusema zindukeni jamani, fahamuni jamani, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, tatmainu alqulub, nafsi nyoyo zinapata utulivu, nyoyo zinapona kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kati yetu ajiulize, muda gani, wakati gani, saa gani unakaa wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, unafanya dhikri, unamswalia Nabii Muhammad, unasoma Qur'ani? Vyote hivi tumeacha habaa madhura, na ndio maana jamii leo haishi mauaji yasiyokuwa na maana. Jamii leo haishi ukatili. Jamii leo haishi hata mtu kumtoa roho mkewe au kumtoa roho mtoto wake wa kumzaa. Mangapi tunasikia leo katika taarifa za habari, katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii, mauaji, ukatili, unyanyasaji ni kwa ajili hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetuondoka, na imetuondoka hofu ya Allah kwa sababu hatumtangulizi Mwenyezi Mungu katika mambo yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, qulu jami'an nastaghfirullah.